Hata unaweza ukasainiwa na WCB.
Mi nadhani tumuombe Mungu tu. Jambo lolote, mi nadhani ni ndoto ya kila mwanamuziki.
Lakini upo tayari.
Yes, mimi natamani iwe hivyo. Kwa hiyo kama itatokea siwezi kupinga.
Sawa, kwa ni swala la muda tu. Vipi kuhusiana na festival utakuwepo?
Tuombe tu Mungu akamilishe.
Maana pia kwa Nandy ulitokea na inawezekana pia utakuwepo. Vipi kuhusu Diamond Platnumz pia utatokea kwenye festival yake?
Si kila mmoja ana ratiba yake. Kwa hiyo unaangalia ratiba ya huku na ya huku ya.
Basi imependeza pia.
Asante.
Anjella, umekuja kwenye event hii ya Wasafi, labda tunataka kujua imekuwaje kwa invitation yake kufika hapa na nini ambacho labda umekiona tofauti wa Wasafi na kwingine ulipotoka.
Mi kiukweli nilipigiwa simu nikaalikwa, lakini pia kama mlivyoona nimepostiwa kwamba tayari nimealikwa, ndio maana niko hapa.
Kwa unatarajia kuperform kwenye Wasafi Festival na tumekuona kwenye list ya leo uperform kwenye hii after party. Labda nini ambacho umeandalia mashabiki zako?
Tuombe uzima, kama nitaperform watu watajua. Si unajua hawajatangaza kwamba Anjella atakuwa ataperform, no, lakini mashabiki zangu wakae tayari kwamba lolote linaweza kutokea.
Ni mara yako ya kwanza kukutana na Diamond Platnumz? Mara yako ya kwanza?
Nishai kumuona lakini sijawahi kukutana naye hivi macho kwa macho hivi. Leo ndo mara ya kwanza.
Umeona ni mtu wa aina gani kwa ile dakika chache ambazo umekaa naye karibu?
Ni mtu tu ambaye hana mambo mengi. Yuko poa. Amechangamka, anasalimia watu vizuri, kama sio CEO lakini
Before ya kuja kuungana na Wasafi, before Diamond ulikuwa unamchukulia ni mtu wa aina gani?
unataka nikujibuje?
Yaani ulikuwa unamchukulia msanii, labda msanii sawa, ni msanii wa aina gani ambapo unamrate kwa namna gani ambapo kuna mtafsiri before hujajiunga na kuja huku Wasafi kuja huku?
Ni msanii. Mimi nilikuwa nachukua kama msanii mkubwa ambaye anakamilisha pia ndoto za wasanii wengi. Unajua, ukiangalia Wasafi unaona kabisa kwamba wasanii wake wana mafanikio na kuna sehemu ambazo wao walitamani kufika sasa wapo, au huenda wanakaribia kufika pale ambapo walitamani kufika. Kwa muziki wa Wasafi, jinsi anavyopromote muziki wake inaonyesha kabisa kwamba wanafikia yale ambayo wanahitaji kuyafikia.
Sawa. Record label ya Wasafi unaona ilivyofanikiwa kwenye eneo la kupush wasanii wake. Labda kwako wewe unafikiri eneo gani ambapo unafikiri record label nyingi zijifunze kwa Wasafi kwa namna ya kumanage wasanii?
Mimi nadhani promo ni kitu kikubwa, yes.
Promotion.
Promotion tu.
Media, kwa maana ya label nyingi sana imeshindwa kufanya promotion zaidi kwa ajili ya wasanii wake.
Naweza kusema hivyo kwa mimi, kwa mawazo yangu. Lakini ukitazama Diamond ana promo, ana watu ambao wanafanya nao promo. Kiukweli kwenye promo hamna ambaye anapinga. Lakini kwa hapo kikubwa ni promotion.
Promotion ya wasanii.
Yeah.
Tuzungumzie kazi zako. Kulikuwa kuna changamoto ilitokea katikati, lakini sasa hivi umeonyesha umekuja na comeback kubwa sana. Ni kitu gani ambacho unawaahidi mashabiki wako ambao wanamfahamu Anjella ni msanii mzuri? Kwa kweli unaimba, sijawahi kumwambia hii live, acha nikwambie unaimba vizuri, lakini tuambie kitu gani ambacho unaandalia zaidi mashabiki wako.
Asante. Wasubirie tu pay attention na wakae attention muda wowote. Yaani kuanzia kesho muda wote video inaachiwa kwenye EP.
Kwa tutegemee kesho, bado masaa machache.
Kwa hiyo yes. Bado masaa machache tu.
Anjella, Anjella.
Jamani. Inatosha.
Kama kawa. Aisee, dunia ndogo. Huyo jamaa nimepiga naye PCM huyo. Ah! Aisee, kitambo sana eh? Ah, PCM tumesoma wote. Kalanosi. Sasa hivi M imetoka amebaki na PC anajaza nyimbo tu. Sema ndo maisha bwana. Mimi nachekesha huko. Unakumbuka circular motion? Unapambana nazo sana hapa. Si ndio yale yale, yani mule mule tu. Sasa mpo salama? Anafurahi kuwa hapa. Kuna watu wengi mashuhuri. Kina Baba Levo nani wengine. Na wengine kama sio mashuhuri, wewe ni mtu wa mashuhuri. Cha msingi si shughuli tu. Cha msingi shughuli. Baba Levo kwanza nimegusia swala la elimu. Baba Levo kwanza naomba mpigie makofi. Ni mmoja wa watu mashuhuri wanaojali elimu sana kwa watoto wao. Makofi. Levo amepata D2, amefaulu. Advance sio poa. Advance. Mtoto lazima umrithishe elimu, pua haitoshi. Sawa, Revocatus. Chipando. Hivi dada nani? Dada nani yupo amefika? Dada yetu Shishi.
Yupo tayari? Ah, kwenye lifti. Popote alipo heshima yake. Ni mmoja kati ya watu mashuhuri, wasichana, wanawake ambao wanapambana sana. Watu wanaitaga wanawake na nusu, leo ni wanawake wawili. Si maana jina lake inaitwa Shishi, yani shi na shi, napambana sana kiukweli. Napenda kutambua uwepo wa comedian mwenzangu Ndaro Masatu. Heshima yako bwana. Ndaro sio tu mtu mashuhuri, ni mtu wa kipekee, ni special sana. Ndio mtu pekee anayepewa tunda na tunda. Sio kila mtu ana uwezo wa kupewa kitu kama hicho. Adamu mwenyewe alipewa na Eva, tunda anapewa na tunda. Ndaro tunda anapewa na tunda. Kwa hiyo hongera zako bwana. Hongera zako. Nani mwingine naweza kumuona hapa? Nani? Mvunja bei sijamuona tajiri. Kama akija aje peke yake, asije na Frank Knows. Kwa sababu hii mpaka sasa hii event inaitwa haujui. Yule Frank Knows anaweza akawa anajua yule, unajua. Yule tu so tupo narudi tena, tupo kwenye watu mashuhuri wengi, wengi ni wapambanaji. Tumetoka kwetu Kigoma huko, tumetokea sisi Manjiro. Sasa hivi upo mjini unapambana, tupo wengi. Tuombeane. Maana kuna sala zingine za ajabu ajabu, tuombeane. Mimi huwa nasali, mimi ni Mkristo ndugu zangu. Huwa nasali. Mimi ni Mkatoliki. Sasa sisi Wakatoliki sala ya baba yetu tunaifahamu ile. Sasa Wakatoliki waka tunatofautiana na wengine, madhehebu mengine kwenye sala ya baba yetu. Unakuta sisi tunasema baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Wengine wanakuambia ufalme wako uje. Yaani maana yake hata usipofika fresh, cha msingi uje. Aisee, jamaa babe sana hao jamaa. Lakini cha msingi ni kusali, ni kusali. Tupo mjini tunapambana. Na ukitoboa ndugu atakuja tu kutembelea. Hiyo yani ni vile tukatoboa vizuri. Lakini tutakuja wote, shangazi atakuja kwako. Bi mkubwa si atakuja. Bibi naye atakuja afia hapo hapo. Umeshatoboa. Tutakuja tu nyumbani. Kwenye msiba bwana. Hamna mtu anayejionaga star kwenye msiba kama yule aliyekuwa anamuuguza marehemu. I say wale jamaa wanajionaga mastaa sana wale. Kwanza kwenye msiba wakaagi peke yao. Unakuta mizunguko na watu 12 wote wametia nguo nyeusi. Na story nzima sana yeye, kwa hiyo anaweza kubadilisha muda wowote anaotaka. Amezungukwa pale. Na story zake huwaga hatoagi hivi hivi. Anachapa story kilio katikati. Kabla ya story anavuta pumzi. Shangazi umejua kuniweza shangazi. Mungu nitie nguvu. Watu wanasubiri ilikuwaje? Anaanza. Shangazi alinituma maji jikoni. Mimi nikaenda kufuata maji. Narudi chumbani. Lazima apige matangazo kidogo afu anarudi kwenye story. Anajiona star. Ila hamna kitu kinakatisha ukiwa unalia bora ulie kwa flow. Unajua kuna vitu vikitokea wakati unalia vinaharibu serious yako kwenye kulia. Vitu kama chafya. Chafya ikija katikati unalia, userious wote unaondoka. Kwa sababu chafya haijagi hivi hivi unajua eh? Kuna process. Upo zako unalia vizuri tu. Ghafla watu alikuwa analia mbona tuzomea ghafla huyu nani? Alafu inabidi urudi kwenye kulia sasa. Userious wote unapotea. Kwa hiyo masuala ya vifo usiku tena masuala mazito eh. Kifo hakichagui bwana, hakichagui umri, jinsia, unatokea wapi, hakielewi. Mtu unaishi wilaya hai ila unakufa. Hakichagui. Chagui kabisa. Anaona kuna waandishi wa habari wengi, safi kabisa. Hili tukio lazima liende mbali. Washalipwa eh? Si ndio safi? Ile kabisa ni pesa ile. Safi kabisa. Mimi na waga ama moment naipenda kama pale mtangazaji anapotangaza habari alafu mitambo ikashindwa kujiunga pale. Sasa napenda sana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema Watanzania wavumilivu, hili swali linafanywa kwenye kazi. Tujiunge mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.